Single Sally, nakupa challenge, msaidie kuspell neno subscribe.
Yeah, man. Subscribe means kusema au?
Subscribe. Yaani kuli spell neno moja moja.
Mwanangu hiyo mbona kipengele sana. Dhaifu sana.
Niko na msomi hapa, basi msomi tusaidie kuspell neno subscribe.
Pasta kama pasta.
Hiyo S hapo fyad.
Ehe.
Hiyo B hapo fyad.
Ehe.
Skla ra ra ra. Sasa tumekatiza hapo kipaimara yenyewe. Sasa ni Simba ya ile.
Tena boro. Spell neno subscribe, ehe.
Haiko wazi yenyewe. Umesema subscribe.
Subscribe.
Sasa hiyo S hapo.
Ehe. Ehe.
Alafu hiyo U hapo.
Ehe.
Alafu hiyo B hapo.
Ehe.
Alafu hiyo S tena.
Ehe.
Alafu hiyo C.
Ehe.
Alafu R.
Ehe.
Bi umeacha
Ngoja kwanza tumalize. Alafu hiyo R, ngoja kwanza, alafu hiyo R. Alafu nini? Usisahau kusubscribe na kucomment mjomba.
Wisha.
Twende, waliwalo na liwe.
Yeah.
Hebu tu spell neno subscribe.
Baba, hapa ndo zero, yani hapa ndo 0.0. Si unajua lenye mimi sijasomaga yenyewe.
Ehe. Ehe.
Kusoma nimesoma, lakini nimesoma kipaimara.
Ah.
Memkwa.
Memkwa Sunday school.
Kufanya speli za subscribe ni hatari bana.
Si unajua? Hebu anza tena.
Subscribe.
Kuna B, F, G, L, H.
Ehe. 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 Naliwe.
Kweli baba.
Naliwe. Spell neno subscribe.
Subscribe.
Mhm.
Yani jisubscribe alafu jisubscribe ni neno ambalo hauwezi ukajielezea taratibu, lazima ulambe kwanza.
Ehe, jielezee. Ehe. Mm.
Mimi nahisi hapo ni S U B C.
Eba. Ehe. Ndio. Ehe. Ehe.
Oh, no, S alafu C alafu B alafu R.
Ehe. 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 Ehe.
R ipo kweli? Ah, alafu B E.
Ah, bado umeenda chaka.
Hizi zimeshatimiaga tu zimeshasainiwaga, si unajua huko hivyo ni gani? Fasi ya dua, si ndio? Hata wapenzi watazamaji ni kwanza wanajua wenyewe kwamba wadudu ni staili gani.
Mmekaa kinyonge leo, mjakaa mchangamka.
Kaka kinyonge wapi mjofurumba kati ndo hujachangamkaga vipi?
Atabaki mwambie.
Ni staili gani?
Au sio?
Sasa kama bibi hata unatikishia hivi usilete ubishoki vile hatutakage hatufagilii.
Basi.
Bana, watu wa people, watu wa watu, jina langu ni Toa King Mohamed na karibu sana kama jiunga mara kwanza, make sure umesha subscribe. Hapa niko na Single Sally pamoja na Wadudu. Bana Single Sally, mambo vipi?
Mambo vipi mzee?
Kama kawaida.
Uko freshi?
Uko poa ndugu yangu.
Niko poa bana.
Mwaka unaelekea mwishoni, vipi tunataka kitu gani mwaka huu hapa? Mwisho wa mwaka huu hapa.
Kuna project zinakuja nyingi sana na ndio maana nimekuja kusalimia familia yangu. Na kuanzia mwezi wa kwanza tutaanza kwa njia ya project nyingine sasa ambazo zitafuata. Yeah man.
Kofia kidogo watu wakuoni.
Hapa?
Kwa nini imekuja kwa Wadudu kwa siku ya leo?
Wadudu washakuwa familia yangu sasa. Kwa hiyo nimekuja Arachuga nikasema lazima nije kusalimia ndugu zangu. Kwa hiyo nimekuja nimekutana nao na nimefarijika sana. Yes.
Pasta ni aje?
Mzuka ene.
Kama kawaida.
Msedere babu.
Single Sally na project zake na anaimba na yeye sasa hivi mnaimba. Vipi kufanya hata collab moja?
Hata korabu ene sisi sedere vigengere sisi kankara inagata kwefere bamnyole.
Piano tunaimba
Sisi tunafanyaga kila kitu kinachotakiwa kufanyika.
au sio?
Yaani kitu ambacho hujasanuka wewe, sisi tunafanya kile ambacho kinafanyika.
Kile ambacho kinafanyika. Oya Van Diesel. Ni aje?
Fulu yenyewe kinama ba mnyoli yenyewe.
Sasa hivi una jina jipo unaitwa nani tena?
Sasa hivi naitwa Mboro.
Kwa nini Mboro?
Sasa sino jina la Kichaga la hapo bomani mjomba wangu ase. Huo ni ukoo wetu hapo bomani hapo hivi la mwesi kwamba mimi naitwa Mboro.
Bana, hii Mboro ni ukoo kabisa ama ni jina la sanaa?
Ni ukoo, hiyo ni sio sanaa, hiyo ni kwamba hiyo kule Uchagani kule ni ukoo huo kabisa, ni sio kwamba eti ni gani. Yaani kutokana sasa na zile clip tulikuwa tunapiga pale za Kichaga, lazima tupeane majina ya kibomani. Unajua?
Ndio.
Ndio maana hata dingi yangu mimi, sawa? Dingi yangu mimi kama anaitwa Swai, ambao ni Pastor Gorani anaitwa Swai. Yaani hilo ni la Kichaga lakini sio kwamba ni gani. Alafu mtoto wake kama mimi naitwa Mboro. Sina mbili kwenye moja yenyewe. Sali yenyewe anaelewa. Sali sio abo yenyewe anajulu.
Ndio sasa nyumbani kabisa.
Lazima.
Oya mwanangu vipi?
Buruda tenye staili gani?
Kama kawaida.
Buruda kama nda.
Mwisho wa mwaka upo unaelekea mwishoni, vipi kwa wenyewe Wadudu? Project ambazo ulizipanga mwaka huu hapa je zimetimia?
Hizi zimeshatimiaga tu zimeshasainiwaga, si unajua huko hivyo ni gani? Fasi ya dua, si ndio? Hata wapenzi watazamaji ni kwanza wanajua wenyewe kwamba wadudu ni staili gani.
Kaa kinyonge leo mjakaa mchangamka.
Kaka kinyonge wapi mjofurumba kati ndo hujachangamkaga vipi?
Atabaki mwambie.
Ni staili gani?
Au sio?
Sasa kama bibi watu wanatikishia hivi usilete ubishoki vile hatutakage hatufagilii.
Basi mchana.
Oya mjomba vipi?
Ulukinyama mjomba.
Kama kawaida.
Mzuka laana.
Wakuitwa nani?
Iyo baba mimi unaniita naliwe baba, ndo tuko mapacha wawili, tumbo moja, baba moja, matumbo mbalimbali.
Ni walo liwalo niko hapa sasa. Tunawarekebisha ili hapa tuko liwalo na liwe.
Liwalo na liwe, wewe ndo liwalo, huyu na liwe. Kwa nini liwalo na liwe?
Huyu sasa ndo nyoka yangu.
Yaani bondi yenu na liwalo na liwe imetokana vipi yani?
Yaani imetokana ni staili gani? Sisi sasa unajua sisi ni baba moja mama moja matumbo mbalimbali.
Sijaelewa bado.
Lazima utaelewa tu kwa sababu mwele angalia kwanza hapa bonga kwanza na dingi kama
Mweleweshe babao si hapo.
Dingi, hem tueleweshe kuhusiana na liwalo na liwe.
Hao ni makidi zangu wenye kankidi, hao ni matwins, yani ni mapacha bobu. Ni kwamba kuna liwalo palo, hapa kuna nalio. Kwa hiyo yani ni kwamba unavyowaona hapo hivi. Huyu ni mtoto wa baba mmoja, mama mmoja. Huyu naye ni mtoto wa baba mmoja, mama mmoja, ila matumbo mbalimbali.
Sasa umeelewa hiyo?
Hiyo sijaisanukia kabisa.
Ah, Pastor mama wao yuko wapi?
Mama yuko huko gwichi gwichi groko chocho choko daka kicheche amedakwa, achana naye.
Bana, mwisho wa mwaka huu wa project zenu ambazo mlizipanga mwaka huu hapa, je, zimetimia au ndo tunaendeleza mwakani?
Ngwambie kitu Bamnyoli, hamna mtu ambaye anaweza akafanya kitu ambacho hakiwezi kumletea labda ni gani mbele au vipi.
Ndio.
Kila mmoja anafanya hivi groko chochocho ili apate chochote Umeshaelewa?
Chochote kile.
Lakini katika hapo vile na nini ni gani ile inatakiwa tena umtangulize Mungu mbele.
Kabisa.
Mungu mwenyewe tu anajua kwamba hawa ndo wadudu wa Mungu. Umeshaelewa?
Ndio.
Kwa hiyo lazima tu tuwe tunafanya kitu na Mungu yuko ndani yetu. Sisi tunaye ulimwengu wa roho, alafu tunaye ulimwengu wa mwili. Lakini ukilala yani kile utakachoota usiku, kama umeota nenge ni nenge, ila mimi naotaga tu nabonya.
Oya boro, mara tulifanya interview na ulisema kwamba mnakuja na ngoma yenu ya Mungu. Mpaka leo tujaiona, kwa nini?
Sio kwamba ni gani mjomba wangu, hiyo ngoma ipo kwenye kabati yenyewe. Alafu unajua mambo ya sagodi baba yako. Lazima kweli tuitwini kinyama yenyewe ni kutokana na kwamba sisi machalio wa Mungu wenyewe, alafu ni wadudu, alafu hatuna mbili.
Na mbili.
Yaani hiyo ngoma ni lazima tu tunaachia kutokana na kwamba ni bado tu mambo kichele, lakini tayari imeshakamilika. Ni kwenye process za kuiachia tu ni gani. Lakini tayari iko kilomita kabisa yani.
Mwambie sio moko.
Kilomita kama ngapi?
Sio moko, ni kilomita za hatari. Kama buku hivi na jero, buku mbili na jero, .70 moko. Oya ni moko mchomoko baba.
Single Sali, wadudu wanaimba vipi kwa kupata collaboration kwenye nyimbo zako?
Yap. Ni kitu kizuri pia kwa sababu tayari ni watu wangu na tukifanya project itakuwa kubwa zaidi. Naamini, yes.
Tutegemee mwakani au hapa hapa katika mwezi wa 12?
Sasa hivi tushakuwa familia, kwa lazima tutaongea tujue tutafanyeje. Yes.
Bana wadudu, mwisho wa mwaka unaelekea mwishoni. Mnatufungia na kitu gani kwenye mwaka huu hapa?
Hatari kwanza yenyewe, si kwanza yenyewe tushafunga kwanza na Mboro.
Na Mboro.
Umeshaelewa? Mimi si ndo baba Mboro mwenyewe hapa.
Baba Mboro.
Alafu sasa kuna ingine inakuja hapo hivi, tuje tufunge na Oloto maana si bado hajafika Bomani.
Okay.
Oloto akishatimba Bomani pale ndo tutakuwa tumefunga sasa mwaka. Tuanze mwaka piru na Mungu pia tutangulie kwenye marakanga yetu katika sedere ile ili twende hapo hivi.
Hem, tupe kidogo ile Olodumare. Mnaona mlipita verse pale. Hem, tupende kidogo.
Olodumare. Anze sana.
Tuanze baba Mboro. Olodumare.
Olodumare. Ule mkate uliomega wadudu tulibonya, ndo maana tumeponywa. Amen.
Amen.
Orita yuko rada. Shetani kastaki, wachai wamebaki.
Amen.
Olodumare.
Olodumare.
Dumare.
Mjomba wangu wenyewe anakubali, anaelewa kwamba wadudu ni wa Mungu tu. Angwambe kitu. Oh, ni kwamba ni unajua mapipo wanachukuliaga tu kwamba eti labda wadudu ni gani, lakini si wadudu hapa kama wadudu. Sisi wenyewe tumeumbwa na Mungu, au sio? Yaani kila mtu ameumbwa na Mungu, si ndio?
Tunajua tujajileta sisi huku duniani, au sio? Kwa hiyo utasema mimi ni muuni nini, lakini ni kwenye kutafuta tu riziki. Unajua mambo ni shendele yenyewe. Kwa hiyo kwenye kutafuta riziki lazima majungu ni shazi ni gani, lakini iko tu siku. Mbona tutakaa tu hapo juu kama tunamwamini Sagodi, tukikaa hapo juu wale waliokuwa wanaleta mbeleja mbeleja
Lomoni,
Leja.
elomoni wanatulia tu, wanapiga saluti, sema Mungu wetu ndo Mungu
lomoni.
Mungu wao.
wao. Kwa hiyo sasa wakati kwa kutulia kwamba wajue sisi tunatafuta riziki. Uhuni kila mtu ni muuni, nategemea tu ni uhuni upi yenyewe mjomba wangu. Unasemaje?
Si ndio? Bana Single Sali, nakupa challenge, msaidie kuspell neno subscribe.
Yeah, man. Subscribe means kusema au?
Subscribe. Yaani kuli spell neno moja moja.
Mwanangu hiyo mbona kipengele sana. Dhaifu sana.
Niko na msomi hapa, basi msomi tusaidie kuspell neno subscribe.
Pasta kama pasta.
Hiyo esi hapo fyade.
Ehe.
Hiyo bia hapo fyade.
Ehe.
Sklararara. Sasa tumekatiza hapo kipaimara yenyewe. Sasa ni simbaya tu yenyewe.
Tena boro. Spell neno subscribe, ehe.
Haiko wazi yenyewe. Umesema subscribe.
Subscribe.
Sasa hiyo S hapo.
Ehe. Ehe.
Alafu hiyo U hapo.
Ehe.
Alafu hiyo B hapo.
Ehe.
Alafu hiyo S tena.
Ehe.
Alafu hiyo C.
Ehe.
Alafu R.
Ehe.
Bi umeacha.
Ngoja kwanza tumalize.
Subscribe.
Alafu hiyo R, ngoja kwanza, alafu hiyo R. Alafu nini? Usisahau kusubscribe na kucomment mjomba.
Wisha.
Twende, waliwalo na liwe.
Yeah.
Hebu tu spell neno subscribe.
Baba hapa ndo zero, yani hapa ndo 0.0. So unajua ile yenyewe mimi sijasomaga yenyewe.
Ehe. Ehe.
Kusoma nimesoma lakini nimesoma kipaimara.
Ah.
Memkwa.
Memkwa
Sunday school.
Kufanya speli za subscribe ni hatari bana.
Sunday school. So unajua hebu anza tena.
Subscribe.
Kuna B, F, G, L, H.
Ehe. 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 Naliwe.
Kweli baba.
Naliwe. Spell neno subscribe.
Subscribe.
Mhm.
Yani jisubscribe alafu jisubscribe ni neno ambalo hauwezi ukajielezea taratibu, lazima ulambe kwanza.
Ehe, jielezee. Ehe. Mm.
Mimi rahisi hapo ni S U B C.
Eba. Ehe. Ndio. Ehe. Ehe.
Oh, no, S alafu C alafu B alafu R.
Ehe. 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 Ehe.
R ipo kweli? Alafu D E.
Ah, bado umeenda chaka. Mipango mwakani imejipanga vipi?
Mipango ya mwakani ni Mungu mwenyewe ndo anapangaga babu.
Mm.
Hakuna anayejua kesho.
Si hatuwezi kupangilia.
Si ndio?
Yani Mungu mwenyewe mipango ya mwakani ja ndo anaweza akaberesi.
Cha kumalizia kingine cha kuambia mashabiki zenu ambao wanatazama kwa muda huu hapa.
Oya, bomnyoli ni kwamba mashabiki zetu wenyewe sisi tunakubaliki tu. Maana nini? Bila wao sio sisi, alafu sisi bila sisi sio wao. Umeshaelewa?
Ndio.
Kwa hiyo lazima tuwakubali, nao wana appreciate mavitu ambao tunafanyaga. Umeshaelewa bana? Kwa hiyo wale wana appreciate, saluti kwao kinyama. Alafu sa nini? Ni kwamba mapeji zetu ziko shendele. Waingie tu huko TikTok, waingie hapo TikTok kuna Pastor Gorali, alafu kuna hapo hapo Wadudu wa Mungu. Ukiingia hapo Instagram ndo hivyo hivyo Wadudu wa Mungu official. Ukiingia hapo YouTube nganye watu wako hivi ni hawa hapa yenyewe ndo hiyo hiyo. Ni Wadudu wa Mungu official. Oya, tuna appreciate kinyama.
Single Sali, kingine cha kuambia mashabiki zako?
Kikubwa endelee kutusupport kwa sababu tunafanya muziki mzuri na waendelee kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii pia. Natumia Single Sali, YouTube pia natumia Single Sali, TikTok pia natumia Single Sali. Kwa hiyo mitandao yote unanipata kwa jina la Single Sali. Kwa hiyo endelee kutufuatilia zaidi, tuendelee kufanya muziki zaidi na waendelee kutufuatilia.
Tutakuja kumalizia. Cha kuambia mashabiki zako?
Wewe yenyewe. Watu hapa hivi yenyewe. Mnajulo kwamba ni kweli yenyewe. Alafu nini? Tunawakubali ile laana. Sema nini? Kaeni mkao wa kubonya kwa sababu gani? Sina jomba Single Sali hapa yenyewe. Nataka tuache hiyo mbupu baba, itakuwa ni kamzozo yenyewe ya dunia baba. Yaani inachezeka mpaka kwenye msiba baba hii ngoma. Mbona mtasema ukweli yenyewe? Oya. Kaeni mkao wa kubonya alafu Singo. Nakubali blood, lazima tutafanya jambo yenyewe ambalo sio dunia tu, mpaka walimwengu watashangaa yenyewe.
Haina noma mwanangu. Tuko pamoja, tuko pamoja mwanangu, haina noma. Dunia nzima, dunia nzima.
Naliwe cha kumaliza kuambia mashabiki zenu.
Sasa mashabiki zetu nyeza sintakiwa support tu harakati yenyewe kibaba yenyewe. Popote mtapotuona yenyewe.
Mashavu.
Tuone kama vile ni kama vile sisi ni watoto wa mashavuni hata kama hatujajipata. So unajua kwenye maelekezo molo tunabonga kistaarabu.
Kwa sababu binadamu na wanaotutazama wanajua. Afu sio kile kwamba labda ni vile, si hatuanze hivi kitu chochote. Wewe kama ukitukubali tusupport. Yaani kama labda sijui staili gani tusupport. Alafu kingine, hatupo hata mbali jamani kwa ndugu zetu wa Gachu Chuga. Tuko Sanawari tu hapa mwisho wa lami. Ukitaka tu hizi ngoja leo niwapigie hata yenyewe msele moja yenyewe hata yeye ndugu zangu wadudu leo nikawatoa hata lunch nyusu na julu. Tuko hapo Sanawari kibaba, tuendelee kutusupport. Yaani kwa ujumla so Gachu tu so Chuga. Kila mkoa.
Liwalo.
Mimi kitu ambacho nawaambia mashabiki zetu ni gani? Waendelee tu kucomment ni gani hapo mtandaoni, wenyewe wakifanya mambo ni gani, kucomment ni gani hapo mtandaoni, ndo wadudu wanavyoishi. Bila wao si hatuishi.
Single Sali, tupe kidogo nyimbo yako ambayo last time tulifanya na wadudu.
Shangwe, si ndio?
Shangwe.
Saitote amekuja na boda, nataka kuruka majo. Na isitoshe kwa dakika 3 sindano limeshakolea. Ale mamio, shida weka pembeni, mwagilia moyo.
Wewe.
Mpaka monio, tusiporizika tunarudi tomorrow.
Wewe.
Nataka shangwe.
Shangwe.
Nataka shangwe.
Shangwe.
Nataka shangwe.
Shangwe.
Nataka shangwe.
Shangwe.
Hivyo mazee.
Bana, jina langu naitwa King Mohamed, niko na Single Sali pamoja na wadudu. Mpaka next time, I'm out. Ciao.
Pamoja sana.